Alikiba anaweza kumgaragaza Bien. Alikiba ni mbanapua. Mko tayari? Msishindanishe wabanapua na waimbaji ambao wanaimba genre ya R&B. Alikiba ni mbanapua, Bien ni genre ya R&B. Wabanapua washindanishe na waimbaji kutoka movie za Kihindi, lakini huwezi kuwa wabanapua, huwezi kuwashindanisha na waimbaji wa R&B. Nimemaliza.
Hiyo bana ni Master J ameweza kufunguka mara baada ya kuweza kufanya bana interview na moja ya waandishi wa habari kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Sesco bana kutoka pale SNS. Sasa bana, of course alikuwa anafunguka juu ya issue ya tuzo za Trace pia, lakini pia issue ya wasanii kushindwa kuimba live. Sasa Master J umemsikia hapo amezungumza kwamba dhidi ya tetesi kuweza kumshindanisha Alikiba na Mkali Bien kutoka Kenya. You know kwamba Alikiba ile siku ya kuperform hakuweza kupanda jukwaani, na mtu ambaye alipanda jukwaani alikuwa ni Bien ambaye alifanya poa sana kwenye ile show. Sasa watu wanasema kwamba kutoka hapa nyumbani Tanzania mtu pekee ambaye anaweza akafanya show ya live ni Alikiba, na Alikiba hawezi, ndio mtu pekee ambaye anaweza akafanya show ya live kuhusiana na hizo performance. Sasa watu wamekuja kucomment tofauti sana mara baada ya kuweza kumalizika kwa hii issue kwake Master J.
Watu wakawa wanasema kwamba lakini
Tunaweza tukafahamu nini ambacho Master J wadau wamekuja kucomment kwenye post ya kwake Master J.
Alikiba anaweza kumgaragaza Bien.
So bana. So comment ya kwanza kabisa huyo anakuambia legend kama huyo anafikia kutukana wasanii waliofikisha Bongo Flava hapa. Alikiba ana consistency ya miaka 20 plus ya kupigania muziki watu, alafu anakuja mtu kalewa tena mzoefu, kazi yake kurekodi nyimbo za hawa anaoita wabana pua. Amekosea sana. Muulize leo yeye anamsanii gani aliyemlea au kamrekodia aliyetoka katika game kwa angalau miaka 15. Inconsistency kama Kiba au ndio kuferi kwa Master J, anatafuta kiki ya kurudi pombe ikiisha, amuombe radhi Alikiba kwa wasanii wetu wote wa Tanzania. Huyu anasema huyu mzee ameanza lini bange? Haya ndiyo madhara ya kumhoji huyu babu akiwa yupo tunge, lazima atachokiongea nacho kiwe kimelewa, kwa hiyo tumsamee huyu mzee. Anakuambia nilikuwa na mheshimu sana legendary, leo amezingua. Anakuambia da, anakuambia mtu akilewa anasemaga ukweli, lakini unasema hii nchi ukiwa mkweli utambulia matusi. Pombe inaambiwa kuongea Kiingereza, huyu ni noma. Anakuambia waiter muongezee nesi nyingine tupate uondo. Huyu anasema sema bongo ukiwa na mkwanja plus being gatekeeper utakuwa na confidence ya kuongea chochote. Huyu anakwambia hakuna mlevi anayesema uongo. Huyu anakwambia mbona hata we ufanani na producer wa sasa. Of course ni Master J ambaye amekuwa akicomment hivyo kuhusiana na Alikiba. Sikiliza tena kwa mara ya mwisho, then tuna close button na blog out.
Alikiba anaweza kumgaragaza Bien. Alikiba ni mbanapua. Uko tayari? Msishindanishe wabanapua na waimbaji ambao wanaimba